Muhammad, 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 Muhammad.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam na familia yake, tukipata mafundisho tuliyosimuliwa kutoka katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita, ndugu zangu, tulikuwa tukimzungumzia mmoja katika viumbe bora kabisa kukanyaga mgongo wa ardhi, naye ni Bi Fatima binti Muhammadin alayhi salatu wassalam, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye tumezungumzia jinsi gani Mtume alivyopanga kwa makusudi kumuozesha kwa mtoto wake mwingine Ali ibn Abi Talib. Na hapa ndugu zangu, tutoe angalizo jingine. Ali ibn Abi Talib ni mtoto wa ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzee Abi Talib, na Fatima ni binti yake. Hawa ni watoto wa baba mdogo na baba mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaozesha. Katika Uislamu inaruhusiwa, wala sio kosa. Tena saa nyingine ni vizuri zaidi na inaunganisha undugu zaidi. Kuna mila tulizonazo katika jamii yetu ya Kiislamu hairuhusu ndoa za aina hii. So, mtu anamuoa dada yake bana, dada yake bana, mtoto baba mkubwa anamuoa, mwiko kabisa, aibu sana. Sio aibu ndugu zangu. Mila yetu sisi, ukishakuwa wewe ni Muislamu, mila yako ni ya Uislamu, ni mila ya Ibrahimu alayhi salam, mila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waman yabtaghi ghaira alislam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yoyote yule ambaye atachukua mila isiyokuwa ya Uislamu akaifanya ndiyo mila yake, Allah hataikubali na akhira atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Kilichokusudiwa hapa kuchukua dini isiyokuwa ya Uislamu, lakini mtu anapojichukulia naye mila yake akasema ni sheria, basi inakuwa amejichukulia sheria dhidi ya Uislamu. Unaposema wewe mila yetu sisi inakataza mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo kuoana, na ukaharamisha jambo ambalo Allah amelihalalisha, ni kosa kubwa umelifanya na umejitia wewe katika nafasi ya Mwenyezi Mungu ya kuhalalisha na kuharamisha. Labda useme tu ni mazoea, ni jambo gani, lakini usiingie katika kuharamisha. Kwa hiyo yapo makabila ambayo mimi nayafahamu mengi tu ambayo yanaharamisha ndoa za aina hiyo, kwamba mtoto wa mjomba kumuoa mtoto wa shangazi, hawa ni ndugu moja, haifai. Mtoto wa baba mkubwa kumuoa mtoto wa baba mdogo, hawa ni mtu na dada yake, haifai. Ni matusi makubwa. Katika Uislamu hiyo inaruhusiwa na imetekelezwa kivitendo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini nasema maneno haya ndugu zangu Waislamu na watazamaji katika kipindi hichi? Kwa sababu hizi mila za aina hii zina athari kubwa sana kuliko tunavyotarajia sisi. Wallahi mimi nimekwenda katika kijiji kimoja, maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo ambayo Waislamu wako wachache. Nimekuta maeneo yale tulivyokwenda kuyatembelea, takriban familia zote za Kiislamu zimertadi. Kurtadi najua mnaelewa maana yake, kwamba wamebadili dini kutoka katika Uislamu kuingia katika dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu. Tulipokaa tukazungumza nao, zungumza na wale wazee, kwa wazee, nyinyi mmekuja katika maeneo kama haya, mmeshindwa kuhifadhi imani za vijana wenu. Tukagundua tatizo moja kubwa sana, kwamba wale wazee waliohama kutoka katika maeneo, walikuwa wanalima maeneo ya kulima mpunga na nini, wamekwenda kwenye maeneo mengine ya baridi, nyanda za juu kusini kule kwa ajili ya kilimo. Walihama kama familia, mtu na ndugu zake, wamekwenda wote katika eneo lile, wamefika kule, wamekaa, wamezaa watoto wao kule. Wao peke yao ndio Waislamu, waliowakuta wote pale sio Waislamu. Sasa watu wa kiume wanapotaka kuja kuoa, hawezi kwenda kuoa kwa watoto wa baba mdogo kwa sababu ni ndugu, wanasema. Watu wa kike wanakataa kuolewa na watoto wa jomba zao kwa sababu ni ndugu. Matokeo yake watoto wa kiume wanakwenda kuoa nje ya familia zao ambao sio Waislamu, na watoto wa kike wameolewa na nje ya familia zao ambao sio Waislamu. Matokeo yake watoto wale wa kiume na watoto wa kike wote wamertadishwa na wameingizwa katika dini nyingine isiyokuwa Uislamu. Kwa sababu gani? Ya mila inayokataza Watu kuozeshana watoto baba mkubwa na baba mdogo. Lau hawa leo wangekuwa wameoana wao kwa wao, tungesema kwamba Uislamu ungeenea kwa kiasi kikubwa sana katika yale maeneo, kwa sababu wangezaliana na wangeozeshana, kabila moja, dini moja, familia moja, ubini wao ni mmoja na wote ni Waislamu. Kuna neema kubwa kiasi hicho, lakini watu wakatanguliza mila na desturi ambazo wanazifahamu wao, wakasababisha generation nzima ya watoto kuingia katika dini isiyokuwa ya Uislamu kwa sababu ya kusema nini? Haifai kumwozesha mtoto wako kwa mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Hii kusema kweli sio mila ya Kiislamu. Hii inayozungumza hapa ndio mila ya Kiislamu ambayo ilitekelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwozesha bintie Fatima radhiallahu anha kwa mtoto wa ndugu yake Ali ibn Abi Talib radhiallahu anha. Turudi katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha tulikuwa tumeizungumzia katika kipindi kilichopita. Aisha anasema, ma raaitu ahadan minan nas, sijawahi kuona mtu yoyote katika watu, ashbaha bin nabii sallallahu alaihi wasallam, anafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kalaman wala hadithan wala jalsa min Fatima, anayefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maongezi, mazungumzo, utembeaji wake, ukaaji wake zaidi ya Fatima radhiallahu anha. Qalat wa kana nabii sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha raaha qabilat rahiba biha, akimuona Fatima anakuja anasimama kumkaribisha, ahlan wa sahlan, ahlan ya binti, karibu ya binti yangu. Thumma qama, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama, faqabbalaha, anambusu katika paji lake la uso. Thumma akhadha biyadiha, kisha anamshika mtoto wake mkono wake. Fajaa biha, anamleta katika majlis, hata yajlisuha fi makani, anamkalisha katika kilemba chake na katika sehemu ambayo alikuwa akikaa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kanat idha ataha nabii sallallahu alayhi wasallam rahibat bihi thumma qamat ilayhi faqabbalathu, na Mtume alikuwa akimwendea Bi Aisha, Bi Fatima radhiyallahu anha, na yeye anafanya hivyo hivyo kama anavyofanyiwa na baba yake. Subhanallah, haya ni mapenzi makubwa sana. Ni wangapi ndugu zangu ambao wanawasimamia binti zao wanapokuja? Fikiria, huyu tunayemzungumzia hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mimi na wewe. Yani hatusemi kwamba labda hii ni sunna au ni wajibu kufanya kitu kama hichi, lakini ni dalili ya kuonyesha mapenzi kwa mtoto unayempenda, unamjengea heshima. Fikiria, Mtume anamsimamia binti yake, anamkaribisha, anamshika mkono, anambusu katika paji lake la uso. Wangapi katika sisi ambao wamewahi kuwabusu watoto wao? Kumshumu tu akambusu hapa, akambusu hapa. Subhanallah. Tunafanya semina nyingi sisi za wazazi. Wallahi ukiuliza unaona kwanza wanaanza kucheka chini chini, wana guna guna. Jamani wazee, ni wangapi hapa ambao wanawabusu watoto wao vichwani au mkononi? Wanacheka, wanaangalia, wafikiri unafanya utani. Sio kufanya utani, ndio Uislamu huo. Mapenzi kwa watoto yako wapi? Wewe unataka wewe tu usalimiwe kila siku, shikamoo baba, akupigie magoti, sio kufanya nini. Wewe unamheshimu vipi mtoto wako? Unamuonyesha vipi unamjali, unamthamini? Sasa leo kweli anapokuja binti yako mtu akasimama, watu wasema, ah, huyu vipi huyu? Anamsimamia mtoto wake, angalia, ndio kuharibu watoto namna hii. Wewe unamsimamia mtoto wako, mtoto anatakiwa kusimamie wewe, sio wewe. Hizi ni heshima mutabadal, ni kitu cha huku na huku. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba heshima haiko tu kwa mdogo kuja kwa mkubwa, ipo kwa mkubwa kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo tuwajali watoto wetu, tuwapende watoto wetu, tuwabusu watoto wetu, tuwakumbatie watoto wetu, tuwasimamie watoto wetu saa nyingine inapobidi kuwasimamia, kuonyesha heshima. Na unapomuonyesha vitu kama hivi, kusema kweli mtoto huyu anakuwa na mapenzi makubwa kwako na hawezi kukuangusha katika jambo lolote. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mapenzi yake aliyokuwa naye kwa bintiye Fatima radhiallahu anha. Vile vile imerekodiwa katika, na ni hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kuhusiana na binti yake akasema, ibnati bid'ati minni, huyu binti yangu ni sehemu katika mwili wangu, ni sehemu katika mimi. Subhanallah. Yani sijui nitaeleza kwa lugha gani nzuri ambayo inaweza ikafikisha maana kwako ndugu yangu mtazamaji. Unasema huyu binti yangu ni sehemu katika mimi yani. Yani mtu atakapomdhuru, atakapomfanya kitu chochote ni amenigusa mimi. Atakapomvunjia heshima yake amenivunjia mimi. Atakapopatwa na madhara yoyote nimepata mimi. Bid'ati minni, huyu ni sehemu katika mimi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qit'at minni ni kipande katika mimi. Na katika hadithi nyingine ya Ibn Makhrama radhiyallahu anhu anasema, Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatimati bid'ati minni faman aghdabaha aghdabani, Fatima ni sehemu katika mimi, yeyote yule atakayemuudhi basi ameniudhi mimi, atakayemuudhi binti yangu basi atakuwa ameniudhi mimi. Na maneno haya Ali ibn Abi Talib aliyachukulia kwa uangalizi mkubwa sana. Alijitahidi sana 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 kutomuudhi Fatima radhiallahu anha, na mpaka riwaya zingine zinasema Ali ibn Abi Talib alikuwa ametaka kumuoa mke mwingine, alitaka kufanya mathna, na mke alitaka kumuoa alikuwa ni binti ya Abi Jahl, ambaye binti ya Abi Jahl alikuja akasilimu. Sasa Ali ibn Abi Talib alimpenda yule binti ya Abi Jahl akataka kumuoa. Riwaya zingine zinasema kilichomzuia asioe ni maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima bid'ati minni, Fatima ni sehemu katika mimi, faman aghdhabaha aghdhabani, atakayemuudhi ameniudhi mimi. Bila shaka Fatima angekasirika. Riwaya zingine zinasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkatalia Ali akamwambia huwezi kumwoa binti ya adui wa Mwenyezi Mungu, akakaa na binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengine wanazungumzia kwamba Ali mwenyewe alivyokuwa anakumbuka maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua Fatima akisikia atakasirika, na Fatima akikasirika na akimuudhi amemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya ni mapenzi makubwa ndugu zangu watazamaji, yanaonyeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa binti yake Fatima radhiyallahu anha. Katika simulizi zingine, hadithi zingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Fatima, ala tardaina an takuni sayyidatu nisa'il mu'minin, je, huridhiki wewe kuwa ni sayyida, ni mama au sayyida, yani ni mama wa wanawake wa Kiislamu, au sayyidatu nisaa hadhihi al-umma, au kawa ni mama au ni sayyida wa wanawake wa umma huu wa Kiislamu. Hadithi ipo katika Bukhari. Hii ni ushahidi mwingine ambao unaonyesha kwamba Bi Fatima radhiallahu anha ni katika miongoni mwa wanawake bora kabisa katika umma wa Kiislamu. Bi Fatima radhiallahu anha kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama tardaina an takuni sayyida ahlul janna au nisaa almu'minin, je, huridhiki kuwa wewe ni sayyida, mwanamke wa wanawake wa peponi na wanawake wa Kiislamu? Haya maneno yote yamerekodiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi cha kwamba Ibn Hajar amezungumzia katika sharhi ya hadithi akasema, wa aqwa ma yustadallu bihi ala taqdimi Fatima radhiyallahu anha ala ghairiha min nisa'i asriha wa man ba'dahanna ma dhakara an qawlihi sallallahu alaihi wasallam innaha sayyidatu nisa'il alamin illa Maryam, kwamba yeye ni mwanamke bora katika wanawake wa kiulimwengu isipokuwa Maryam mama yake Isa alayhi salam. Wa annaha razanat usibat bin nabii sallallahu alaihi wasallam duna ghairiha min banati, kwamba yeye amepata hadhi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume na mabinti wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni fadhila zote zimezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na binti yake Bi Fatima radhiyallahu anha. Na Bi Fatima radhiyallahu anha hakuishi sana baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewa kwamba baada ya kuolewa na Ali ibn Abi Talib, Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku akapata watoto Hassan, Hussein, Muhsin na watoto wengine wengi tu ambao alizaa na Ali ibn Abi Talib, na wakapata na wajukuu, na kuna maelezo mengi tutakuja kuyazungumzia huko mbeleni ya jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na hawa wajukuu zake na alivyowalea hawa wajukuu zake ambao wametokana na kizazi hichi bora kabisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana tena katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, Muhammad, Muhammad.